Unapaswa kwenda kijana wangu.
Ah, mama.
Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba. Habari ya kutoka?
Ah, salama mama.
Leo uliwahi sana mwenzetu.
Ah, leo ulikuwa maombi. Kwa ndo nilikuwa nimewahi sana kabla hujaamka hata kuamka. Kwa ndo sasa hivi tunatoka, maana baada ya kutoka pale kama nimepitia kwa mchungaji, nilikuwa ananihitaji. Ndio.
Karibu siku.
Asante. Ah, Jessica kwa wapi?
Nimemtuma.
Ah. Maana nilikuwa nimemwachia nguo zangu sema kwamba nisaidie kufua.
Sijui utajuana na ndugu yako.
Mama. Ah, kama nakumbuka Jumapili mchungaji alinitangaza
Kuhusu wale wageni.
Ndio. Wageni wale wamekuja na mchungaji leo ameniita kwamba hata mimi mwenyewe inabidi niambatane nao wale wageni ambao wamekuja.
Kwa hiyo unaambatana nao mnaenda Uganda?
Hapana. Huku huku kuna kijiji kinaitwa kijiji cha Mtakuja.
Mtakuja?
Ndio mama.
Hapana mwanangu, usiende.
Mama, sasa nisiende kivipi?
Usiende mwanangu.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu hicho kijiji habari zake ni mbaya, nimewahi kusikia.
Ni mbaya?
Ndio.
Kivipi mama?
Yaani ni kwamba mtu yoyote anaenda kwenye kile kijiji hajawahi kurudi hata siku moja.
Hawajawahi kurudi?
Ndio.
Mbona mama unanitisha? Sasa hawajawahi kurudi kivipi labda?
Yaani mwanangu haijulikani. Wanauawa, wanaliwa. Ni kwamba walienda kuhubiri Injili kama wewe unavyotaka kupeleka Injili. Lakini hawajarudi mpaka leo. Lakini walivyoenda hakuna habari zao, hakuna chochote kinachosikika na haijulikani.
Mama, lakini hilo sio tatizo. Kule kuna watu ambao wanahitaji nako wapate kumpokea Yesu Kristo. Kwa hiyo mimi naona kwamba tu ni muhimu ningeenda tuongozane nao.
Acha wenzio waende wakampeleke Kristo kwenye hicho kijiji, wewe utabaki unamtumikia Kristo hapa. Kwani kuna tatizo gani mwanangu? Isitoshe hata mchungaji mwenyewe anajua kwamba wewe ulipiga injili nzuri, hawezi kukuzuia ukimwambia mama amesema nisiende.
Mtakuja. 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 Nimeitisha kikao hiki cha vijana nguvu kazi katika kijiji changu cha Mtakuja.
Kila atakayekuwa anaoa na kuolewa kwenye kijiji changu cha Mtakuja atakuwa analeta ng'ombe 2, mbuzi 2 na kondoo 2 na kuku 2. Atakayekuwa amekiuka ili sharti, sheria itafata mkondo wake. Mmesikia?
Ndio chifu. We chifu umezidi. We tukupe ng'ombe we kama nani? We ni mzazi wetu. Sasa kwa taarifa yako mimi naolewa bure.
Odi. Odi. Asante.
Karibu.
Asante.
Hey, karibu mpendwa.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Karibu.
Asante.
Karibu ndani.
Hapana, siingii ndani.
Karibu.
Asante, mimi sio mkaaji.
Karibu.
Asante.
Mbona unaonekana hauna furaha?
Ni kweli, namtafuta mwanangu
Mwanao yupi tena?
Nixon.
Nixon. Unamtafuta toka lini?
Ana siku ya tatu sijamuona na sijui alipo.
Hajaonekana nyumbani?
Ndiyo, hajaonekana nyumbani.
Majuzi yale tulikuwa naye kwenye maombi, sasa atakuwa ameenda wapi?
Ndio hivyo sasa, yani nimejaribu kutafuta kote kwa wapendwa mbalimbali, na ndo nikashauriwa nije kwako, wakasema kwa sababu wewe ni kiongozi wa fellowship anaweza akawa yupo huku.
Lakini Nixon yule ni mkubwa, hawezi akapotea. Nafikiri atakuwepo tu na atapatikana. Uwe na amani, usijisikie vibaya.
Siwezi kuwa na amani wakati sijui mwanangu yuko wapi mpendwa.
Mimi naamini atapatikana tu. Uwe na amani tu, Mungu akutie nguvu, tutaendelea kufanya maombi.
Amina.
Karibu.
Asante. Haya, mimi natoka. Kwa heri.
Haya, karibu.
Asante dadangu.
Karibu mpendwa.
Asante.
Karibu. Karibu sana.
Nixon. Nixon. Nixon.
Mbona sikuoni? Wewe nani?
Mimi niko ambaye niko. Mungu muumba mbingu na nchi. Sijawahi kimbiwa. Kwa nini unanikimbia Nixon?
Hapana, sikimbii. Mbona sikuoni?
Nixon, huwezi ukanitizama kwa macho yako ya kibinadamu. Simama juu. Nixon, hebu tizama mbele yako. Umeona nini Nixon?
Nimeona watu.
Na watu wanafanya nini?
Nimeona watu wanapiga magoti wanasujudu.
Hapo nadhani Nixon wanasujudu nini?
Hapana, mimi sijui.
Hao watu naotizama mbele yako hawanijui, hawanitambui, lakini si makosa yao, bali ni makosa yako Nixon na uoga wako. Kwa nini unasikiliza maneno ya mama yako?
Kuliko kuyasikiliza maneno yangu. Nixon, watu wangu wanahangaika, watu wangu wanateketea, watu wangu wanapotea, na nilikuumba wewe Nixon kama msaada wao, kama mwokozi wao. Kwa nini unapuuzia maneno yangu Nixon? Nixon, ona watu wangu walivyo, ona watu wangu wanavyonyanyasika. Sasa ni muda